Wa shule hiyo wamekamatwa na polisi kwa kupuuza amri ya rais ya kufungwa kwa shule zote humu nchini kufuatia janga la COVID-19. Wazazi 16 pia wanazuiliwa polisi huko Karatina kwa kuwaruhusu watoto wao wa darasa la 8 kuendelea na masomo ya ziada shuleni humo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Martha Wangai, mmiliki wa shule ya kibinafsi ya Beracha, pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo wanaandamana na maafisa wa polisi baada ya kukamatwa kwa kosa la kukiuka amri ya rais ya shule zote kufungwa kufuatia homa ya korona. Wanafunzi 19 wa darasa la 8 walipatikana shuleni Beracha wakihudhuria masomo ya ziada.
Sisi kama security team tumeamua director na head teacher, kwa sababu wanakiuka sheria directive ambazo zimewekwa, wapate kustakiwa na wadili na sheria vile ilivyo, vile inatakana.
Inadaiwa kuwa wanafunzi hao walitakiwa kulipa ada ya masomo ya ziada shilingi 200 kila siku ili kuhudhuria masomo hayo bila kujali hatari iliyoko kuhusiana na maambukizi ya korona. Serikali imetoa onyo kwa shule zinazokaidi amri ya rais.
Wasifikiri wako mbali, wasifikiri wanajificha. Mkono wa serikali ni mrefu, na kama wanaendelea kukusanya watoto kwa marooms wakifunza, wajue tutawafikia, na kipimo hicho hicho tunapimia hao wengine pia tutawapimia hivyo hivyo.
Wakazi sasa wametakiwa kuripoti visa kama hivyo kwa maafisa wa polisi na wale wa elimu katika kujihadhari na homa hiyo. Maafisa wa elimu wamewahimiza wanafunzi wa kidato cha 4 na darasa la 8 wadurusu nyumbani. Melita Oletenges, NTV, Nyeri.